Wĩtagwo Elizabeth Wambui Ngera. Nĩ wĩtagwo Elizabeth Wambui Ngera? Ũka. Ũka maitũ. Hũrai mũtumia ũcio rũhĩ rwega. Ndĩrenda mũndũ wĩtagwo Elizabeth Wambui Ngera. Ũgĩkũrigwo nĩ marĩtwa maku atĩa? Tahe maiki ĩngĩ. Nĩ twakorwo tũgĩthiũrũrũka gũkũ twĩna chairman na andũ akwa, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka tondũ o ta ũrĩa ndaiga nĩ atĩ niĩ nyendaga ũhoro wa ma. Reke ngwĩkĩre kanyamũ gaka. Na gũtirĩ ũndũ niĩ nyendaga wa maheni, na no ũtũgeithie, no twĩre umĩte kũ.
Ndamũgeithia inyuothe, geithĩkai. Rĩu ngĩũka haha ndoimĩte Moro, ngĩũka Mũthengera, ngiuma Mũthengera rĩu ngĩkinya gũkũ.
Okay, no nyende ũnjĩre kana nĩwe ũyũ kana nĩ ndĩrona ũru. Nĩwe ũyũ?
Reke.
Mũthuri ũcio nĩwe ũyũ?
Nĩwe ũcio.
Nĩwe ũcio. Okay. Tondũ ona korwo ti we rĩ, ndakĩruta kũ rĩtwa rĩake. Githĩ tiguo? Now, he mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra wĩna ĩka 5, na niĩ ũmũthĩ ngũmwĩta haha inyuothe, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa ma. Ndĩrigwo ndĩmwĩraga, niĩ ndĩ mũndũ wa ma, na niĩ ndũngĩhenia. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamũhunjĩirie kĩhunjio kĩa mũndũ wĩtagwo atĩa? Akani wa Akani. Akani wa Karĩmi. Wakuire nĩ kuoya indo iria citarĩ cia ma. Na niĩ ngwenda ũnjĩre ma, tondũ niĩ kũrĩ andũ manginyĩrĩte na nĩkĩo ndakũhũrĩra mbica ĩno, na nĩ andũ magũkoniĩ mũno, makĩnjĩra wĩna ĩka 5 na ũkĩte gũkũ kũrĩria andũ arĩa angĩ. Na ndinagwĩta haha ngũconore, tondũ nĩ ngwĩta andũ angĩ aigana ũna haha. Niĩ ngwenda, no korwo nĩ ũramenya nĩ ngũgwĩta na nĩ ũrahenania, wehere haha thaa ici, tondũ nĩ ngũgwĩta na nĩkĩo twĩna nginya thigari ici haha. Nĩtwaiguithania? Because me, I want the truth. Na niĩ wanjĩra ma, wanjĩra ma, niĩ megũtũra ma na tũtirĩ ũndũ tũgũgwĩka, na nĩtũgũgũteithia, tũkũhota gũgũteithia. No ũhoro wĩgiĩ kwĩhithanĩra, na ndekĩo ndagwĩta nĩgetha andũ aya mamenye ũhoro wa ma, na chairman haha na andũ arĩa angĩ, na towe nĩ ngwĩtanga andũ angĩ aingĩ haha. Ũnjĩre ũhoro wa ma, ũnjĩre kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ maheni.
Niĩ ngwaria ũhoro wa ma njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ wa Moro.
Na ngũhũra thimũ kũrĩ acio mahũrĩire, ngũmahũrĩra thimũ oro haha nĩgetha ma confirm.
Ĩĩ, nĩ ũkũmahũrĩra tondũ amwe na kũrĩa rĩ, no matũikĩrie mĩguĩ.
Ũcio nĩ mũndũ waku waheire rũgano rwaku, koguo nĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ haha, na no nyende ũnjĩre ma, tondũ andũ aitũ ndĩramwĩra niĩ ndĩ Jeremy, I believe, njĩtĩkĩtie Ngai mũtũra muoyo, na nĩkĩo ndĩrenda mũkanjoera mbica cia andũ aya, mũkandũmĩra, mũkanjĩra mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ ena ĩka 5, tondũ tũtingĩhe mũndũ wĩna mũgũnda kĩndũ. Ndingĩtĩkĩra.
Ĩĩ, ona ti wega.
Ndingĩtĩkĩra niĩ. Rĩu njĩra mama aitũ.
Niĩ ndirĩ mũgũnda Ĩka 5.
Ndũrĩ? Ndũrĩ?
Ĩĩ.
Wĩna ĩka cigana?
Na ũrĩa harĩa njikaraga rĩ, no ngũtarĩrie ũrĩa njikaraga ho.
Wĩna ĩka cigana?
Niĩ? Niĩ njikaraga mũgũnda ũcio nĩ wa ĩka 5. No niĩ ti wakwa.
Koguo Ndinahenania.
Kana mũheo. Niĩ ĩĩ ndĩ mũheo nĩ ta gũikaria.
No.
Tondũ na ingĩkũĩra rĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩkuonia.
Okay, amba ũtige.
Gĩkonainie.
Ũnetwo nũ mũgũnda ũcio?
Mũgũnda ũcio rĩ, warĩ wa mũthuri wakwa.
Okay. Thank you. Thank you mũno. Thank you mũno.
Happy Easter where you are celebrating from. This is MC wa Maji, nawatakia Easter mzuri. Mahali una celebrate this evening, this morning, this afternoon, depending with the time zone mahali uko. Yeah. Hope Easter inakupeleka vizuri. Yesu afufuke ndani ya moyo wako na atupe neema na nguvu ya kumaliza mwaka salama. Karibuni sana to another episode. This is MC wa Maji, karibuni sana. Na here I have a story, a very trending story ambayo nime come across and I will just post it here, sorry. And kuna hii story ya JD ama Jeremy Damaris. Wengi ambao hawamjui, let me give just a brief. Who is Jeremy Damaris? Jeremy Damaris ni Mkenya, but yeye huwa anaishi pale USA. Yeye anaishi pale USA na jamaa huwa anafanya kazi ya charity. Yeye jamaa, if you watch all his videos over some years, yeye kazi yake ni kujengea watu manyumba, kuinua watu, yani kusaidia those needy families.
Na jamaa amekuwa akifanya kazi mzuri sana. He is a very great YouTuber hapa. Me, I normally follow him because he normally encourage me a lot. Yeah? Having that a big platform na unaipea back to the community, isaidie community is very great. Na unapata watu wa kukusupport. You know, not all people can do this charity job. Si ya watu wote rahisi. Kuna mwingine akichangua kidogo akiona amejaza pesa, ajaze milioni 2 3, you know. Watu hatuwezi amini kwa mchango ya. But this guy, he did a very great job. Na juzi kuna time like December alikuja hapa kwa hii kambi ambayo iko pale Laikipia. I won't give more about what he did, lakini nataka nielezee kidogo kuhusu these actions ambayo imehappen hapa leo. Now, kuna time akifanya hii charity yake, I think one of the person alimintroduce akamwambia, we Mr. Jeremy Damaris, kuna one of the kambi iko pale Laikipia na ni ya refugee IDPs. Everybody knows IDPs ni wale watu walifukuzwa wakati wa vita za elections, ya. Na kuna watu wako pale, can you try and go and visit them? So vile alienda pale, of course if you can see from the previous video, akawatembelea na akaona hali yao si mzuri. Actually alikuwa ametembelea mama fulani hapo, alikuwa na mtoto mwenye alizaliwa kama hajafikisha miaka yake, you know, mtoto kama hajafikisha miezi yake. So kuna wale wanawekwa kwa incubators, but huyu sasa alikuwa amewekwa, no, huwa na camp na hizo makaratasi. So wakati alimtembelea pale akaona kumbe naweza fanya kitu nipe hawa watu sikukuu. It's not a big family, kama family ya watu around 500 people hapo. Yeah, so akawatembelea pale na akawapea Krismasi na people celebrated a lot. But I know this guy huwa anatumiwa na Mungu sana. If you have been watching his videos, you can just explain very well. This guy ni neema ya Mungu huwa inamuongoza, by the way. And unfortunately, akarudi pale tena akasema, no, we can try this way, tujaribu kuwanunulia kashamba kidogo, tuone kama we can vacate them, tuwatoe pale, tuwapeleke mahali, tuwanunulie kashamba, tuwagawie kapisi kadogo kadogo, tuwaondoe kwa ile makaratasi, because the situations yenye aliwapata pale iliwahurumia sana. Hata wewe mwenyewe if you could have watched such video, you know those people, kama ushaona how IDPs they live, and if you miss, go to place like even though ile ya Kakuma ama Dadaab, that is somehow advanced. Kuna hata wameweka mabati, wengine wameweka fito, so it's not much. But ukienda hizo IDPs, unajuaga hizo kambi venye zinakuwa mingi ni za makaratasi. And kuna wale walipatikana wakabenefit wakapata mashamba, so wakarebuild again. Kuna wale hawakuweka mashamba, so definitely hawakupata hiyo opportunity ya kubuild up again. So definitely what did happen, wengi wakabaki pale kwa zile nyumba za makaratasi. So the moment alivisit pale, akaona that situations need to be, inafaa irekebishwe, na akaona ni vizuri sana awatembelee. To cut the story short, wakati alirudi, akaona ni vizuri sana he can come at least with 10 acres, achangishe apate 10 acres and definitely aweze kuvacate one of the families at least, even though hata si wote hataweza, at least mtu apate point. Unajua point ni ile unaweza pata tu point ya kuweka tu kwa nyumba na ka space tu kadogo, point, you know how it is. At least our vacate, hata kama wata squeeze, awatoe pale kwa makaratasi. Definitely Jeremy Damaris did so, akakuja hapa akachangisha, hata imechukua less than a week. Even kama kuna umepitwa na hizo episode zake, umepata kitu imeisha. So definitely akachangisha around, I don't want to say amount, maybe around 3M something, kulingana na vile aliuziwa shamba huko. Akakuja akasema anataka kuvacate. But in the midst, I think too, kuna vile, of course, kuna watu unajua ni IDPs but they are not genuine IDPs. Wengi wanajulikana sana. Kuna IDPs wanakuwaga fake. Mtu aliyepigwa, yes, kuna wale walifurushwa lakini mashamba ikaachwa and people they came back, wakarudi kwa mashamba zao. Kuna wale walipigwa kabisa, mashamba yao ikachukuliwa. Kuna wale walipigwa kabisa, manyumba zikachomwa, zikabaki tu wa bare land, na definitely labda hawakupata nafasi ya kurudi tena, watu wakahama hiyo area sana. Yeah, you know those area like Kuresoi and all those, eh?
Ile area ilivamiwa kabisa na by elections violence, hizo vitu unazijua. So definitely akavacate watu na hii story ikakuwa ni hivyo, na wakakuja wakahamia the other side. So Jeremy Damaris akatembea hapo akasema no, because sasa hii 10 acres might be very small, we want to give the genuine one, the genuine people. Hatutaki tupe. Unajua unaweza kuta tu mtu ameangukiwa hapo na point na labda ameacha eka zake 10, 20 mahali, and that's normally happen. Unasikia kuna IDP fake, kuna IDP fake ni nini, and hawa watu ni wa Molo na wengine ni wa Mau Narok. Those people from that area, that is where I come from by the way. Na hiyo area by the way ilikuwa affected sana na vita. We know very well those people who come from Mau Narok, Njoro, Naiswet, they understand how vita ilichacha pale, because hapo kuna vile kumeingiana na hizo tribes, yeah? So definitely kuna watu waliweza kuwa trace. Hey, huyo namjua huyo. Huyo si ni Mama Kinuthia? Ai, Mama Kinuthia huyo. Mama Kinuthia si bwanake ako mahali fulani. Huyo ni Mama Mwangi. Mama Mwangi ako na shamba mahali na watu walirudi kwao. So because hii channel yake ni worldwide, definitely kuna watu waliweza kutrace watu wawili watatu. Watu wawili watatu na wakaweza screenshot picha wakamwambia Damaris, huyo mama ni namjua sana, I know her very well, so hebu tutrace tuone kama so no, of course unadhani hatukujui, lakini kuna mtu anakujua. Unasemaga mimi sijulikanagi sana, sina who told you? Haujulikani sana, but there is somebody who really knows you. That is the fact. Wewe unasemaga sijulikanagi, but kuna somebody anakujua mahali sana na wewe humjui, anakujua lakini humjui. Have you ever said get somebody, unasikia mtu anakwambia wewe si ni nani Mwangi? Unashangaa ni nani? Mimi simjui na amenijulia wapi? Because kuna hiyo. Yeah, that's why unasikiaga hata mtu fulani akitupwa auliwe mahali akatwe shingo, watu watajua tu at the end of the day. Now story iko hapo. So wakati alikuja mara ya kwanza akasema anataka kuwanunulia kashamba mahali awahamishe, definitely kuna watu wanayowatch hizi video worldwide. Hata hii video unakuta kuna mtu anaiwatch akiwa China mahali fulani, yeah. Na because it's a diaspora media, definitely watu walifanya nini? Wasi screenshot video kadhaa hapo. Now I want to give you, because of those people who understand hii language iko hapa. What they did, kuna mama fulani alitraceiwa. Venye alitraceiwa hivi, picha ikawekwa mahali na akatumiwa, akaambiwa huyu mama ako na eka ngapi? Ngovo, eka 5 mti yangu. Huyu ako na eka 5 mahali zimelala, ameacha mzee na watoto huko. And by the way, if you listen some of these people's stories, wengi unasikia hawana familia zao hapa, wako na familia zao mahali, alafu mtu anakuja. Kuna another man mwenye alipatikana hapa. I don't want to give much, sitaki kujudge sana, but I'll just give a brief. Here, I'm just here to brief, to give a small brief. Mzee anaenda kwa boma, ati unatembelea familia yako inaishi Limuru. Why would you come back to kukaa kwa gunia? I'm not saying so, ni vibaya, but uko na familia imerenti nyumba mahali, bibi yako amerenti nyumba Kisumu na watoto wanaishi huko. Surely, honestly speaking, unaweza toka kwa hiyo nyumba ya kukomboa ukaende ukalale kwa gunia? According to your understanding, what do you think? I'm not here to judge anybody, and if I'm here to judge anybody, please forgive. But I'm here to just give a brief. Wewe unaweza toka nyumba ya kukomboa ukaende ukaishi nje kwa gunia ama nyumba ya karatasi? Is that possible? So because kuna one of the person hapa anasemekana mzee aliposikia leo kunaweza kujwa kupeanwa shamba, alitoka mbio akakuja na akapigia watu wawili watatu, hey, we tokeni, kunajua mashamba zinasikia kuna jamaa amejitolea kutupia mashamba. Brubrubrubru. Akakuja na watu na akacheza chini. Unfortunately akakuwa traced. But there is very very innocent people ambao kabisa they don't know anywhere to go. Me, I know when I'm talking about IDPs. My area where ilikuwa Even though hatukuwa affected, kuna watu tuliona wamekuwa affected. Na wengi walicamp kwa boma yetu during that election, by election ya 207. So I understand that kuna watu manyumba zao zilichomewa na area ikakuwa swept away na vitu zingine. Kuna wale walipigwa na labda hiyo area walikuwa wakombozi. So anyway, I don't want to judge much, but now huyu mama alishikwa. Kuna mtu alituma picha yake na akamtumia shamba na akatuma nini. Akasema huyu mama asikudanganye, hana shamba. Ako na shamba na iko hivi na hivi na hivi. So Jeremy akakuja hapa akawaambia karibu sana. We want to appreciate this woman and unfortunately boom. Akaitwa akaulizwa, unajua hii picha ni ya nani? Hii picha ni yako ama nini? Chairman akasema ni yake. Mama amesema, ameulizwa, wameambiwa wewe uko na eka 5 mahali na wewe umekuja kujificha na wengine. Akasema ni sawa, lakini definitely what happened, mimi shamba si yangu, ni ya mtu nilikuwa nimekalishia. You know, there are those people, si unajua wale unaweza achiwa boma, mtu anaweza enda ng'ambo, mtu anaweza sema alilocate mahali ya kuachie shamba umkalishie, you know those people. But sasa mwenye anamkalishia nyumba ama mahali ati ameshikilia ni kwa bwanake. That story is not adding up. Hakuna vile unaweza kalishia bwanako shamba. How is that possible? Unaweza kalishia bwanako shamba? Anyway, we understand mnaweza kuwa in a situationship ama mnaweza kuwa bwanako anaweza kufukuza. Bwanako akifukuza, wewe si refugee, wewe si IDP, you have to understand. Hata ukifukuzwa na bwanako ama ufukuzwe na bibi yako, wewe sio IDP. Ulikuwa unakalisha shamba ya mtu. Now the point is, wewe uko kwa shamba ya mtu, ni bwanako ama ni ndugu yako ama ni bibi yako akufukuze, wewe ni IDP. Hukupigwa juu ya by election wewe. Even though maybe collision ilikuja wakati wa election, haimaanishi wewe uende ukakae kwa shamba za watu. Honestly guys, for what reason will you stay 5 years, 10 years kwa shamba ya, kwa makaratasi? Unafikia one point kakitu kanatoshana hivi this, na kuna mtu hana kabisa, unajua huyu hana, lakini wewe uko na eka zako 10, 20 zimelala mahali fulani. But that how the story was. Now the woman was much embarrassed. Na watu wanasema ungemuita nyuma ya tent. No, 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 no. Shamba haipeanwi nyuma ya tent. Then ungejua wewe ni mwenyewe kabisa umendanganya. Why would you come in the hapa mbele ya kamera? Because kamera inaona kila mahali, inaona worldwide. Si ni nini, ni ukweli. If not ukweli, the woman could not have come out of that place. Angesema confirm, pigia hao watu wenye walisema. But vile alisikia ni ya bwanake, wewe unaweza kalisha aje? The story is not in Adima. And I'm not here to judge her. Maybe kabisa yeye ni IDP, but the story yenye alipeana is not adding up. And I know maybe you have such an issue of maybe ushaipatana na mtu kama huyo ama mahali fulani, story imekuwa to that point. Let's not judge, let's listen to the next episode wakipewa mashamba, whether she'll be the luckiest woman to get that shamba. But I think kulingana na Jeremy Damaris alisema no, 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 we cannot give people wenye wako na mashamba. Na the problem is that kujua mtu genuine, hata hapo mtu anadanganya kabisa na anajua that is genuine. People, watu wengi wamedanganya through IDPs, wengine wamesaidiwa, wengine wameenda, wameongea story mingi sana. What do you think according to this video? Write there in the comment section.